Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena kwenye msimu wa tatu wa mashindano ya Fahari Super Cup, mchezo wa fainali mkondo wa kwanza Mweta Sports Center dhidi ya kikosi cha Copco ukifanyika uwanja wa Ngomeni Kisesa siku ya hivi leo ikiwa ni mchezo wa fainali mkondo wa kwanza. Tuko na mabingwa watetezi, mabingwa mara mbili wa mashindano ya Fahari Super Cup na kocha wake yuko hapa. Tuzungumze naye kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa siku ya hivi leo. Coach, tuanze kwa majina kabla ya kuzungumzia maandalizi ya mchezo wa siku ya leo.
Yeah, mimi naitwa Kazula William Mashauri, ni kocha wa kituo cha Mweta Sports Center.
Huu ni msimu wako ngapi kama mwalimu kwa katika hii misimu miwili iliyopita ukijumlisha na huu msimu wa tatu?
Huu ni msimu wa tatu niko hapa Mweta Sports Center. Na sio msimu wa tatu tu. Tangu kituo kianze niko hapa kufanya kazi na Mweta Sports Center.
Sawa, mashindano ya Fahari Super Cup misimu yote mitatu umefanikiwa kuwa bingwa. Mwanza Combine msimu wa kwanza ulishinda kwenye mechi ya fainali, umeshinda msimu wa pili uliomalizika dhidi ya Pamba. Leo unacheza fainali mkondo wa kwanza dhidi ya Copco. Umeweza kumaintain kuwa katika hatua hii ya fainali. Nini ambacho kimekufanya uwepo hapo kama mwalimu kiufundi?
Mimi nafikiri ni maandalizi mazuri. Wachezaji wetu tumekuwa tukiwaandaa vizuri kuelekea mashindano mbalimbali. Kwa hiyo ni moja kati ya mazoezi ambayo yanakuwa yanapatikana ndani ya kituo. Kwa hiyo tunapopata platform ya mashindano kama haya tunajitahidi, wa vijana wanapambana kuweza kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo ni moja kati ya platform ambayo wanaitumia kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukifanya vizuri kwa sababu wanachukulia kama ni sehemu ya soko kwao.
Mabadiliko yamekuwa ni makubwa pia kuanzia msimu wa kwanza, msimu wa pili na msimu wa tatu kuna mabadiliko ya wachezaji, lakini haya mabadiliko hayajaathiri timu kucheza kwake na kupata matokeo. Nini kinachagiza yote haya?
Kikubwa zaidi ni kwamba sisi ni kituo. Kama unavyojua kituo tunafanya kazi ya kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo wachezaji wengine wanapofikia umri wa kuweza kuondoka tunawaruhusu wanaondoka. Tunaandaa wachezaji wengine. Ndio maana unaona kwamba sisi haituletei shida sana kwa sababu ni kituo na kila kukicha ndio kazi yetu ya kuandaa wachezaji walio wapya.
Sasa nyinyi ni kituo mnacheza na timu yenye experience wise. Copco wametoka ligi daraja la kwanza, wako first league wakati huu katika mapambano ya kucheza tena msimu unaokuja. Experience ya Copco inakupa ugumu kiasi gani kimbinu mwalimu, ukicheza na timu yenye experience ikiwa ni kituo?
Kwanza kabisa tukubali mchezo wa leo ni mgumu, na ugumu wa mchezo wa leo unachangizwa zaidi na aina ya wapinzani ambao tumekuwa tukikutana nao sisi. Kila timu inakuja kucheza na sisi inakuja imejipanga kwa sababu inaenda kucheza na bingwa mtetezi. Kwa hiyo mechi zetu zote huwa ni ngumu. Tumeanza mechi ya kwanza ikiwa ngumu hadi tulipofika leo finali, mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu Copco kwa uwezo walionao na mwalimu mzuri, ana experience ya kutosha na ni vijana ni wadogo wadogo wazuri na vipaji vikubwa, lakini sisi tumejiandaa kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mechi ya leo.
Wapinzani umewasoma, ubora wao umeuona huko katika maeneo gani kwenye mechi zilizopita, ikiwemo pia mechi ya nusu finali dhidi ya Chama la Wana?
Kikubwa nisiwe muongo sana, nizungumze kweli, ni wazuri kila idara. Kwa ila wana baadhi ya mistake ndogo ndogo ambazo sisi tumeshaziangazia, tumezifanyia kazi na tunajua namna gani tutatumia ili tuweze kupata matokeo kwa siku ya leo.
Kama mwenyeji wa mashindano, nini ambacho unaambia mashabiki wenu?
Kikubwa zaidi tumefika fainali na kama kawaida tumefika fainali, hiyo ni jukumu la kutetea ubingwa. Kwa hiyo tunawaahidi wa mashabiki wetu kwamba sisi tuko pamoja na wao na watarajie mambo mazuri kutoka kwetu, watarajie mambo mazuri kutoka kwetu kwa maana tutatetea ubingwa wetu.
Sasa coach, kila laheri na tutakutana baada ya mchezo kumalizika.
Bwana, shukrani sana.
Sawa, huyo ni kocha kikosi cha Mweta Sports Center, kocha ambaye amefanikiwa kuwapa makombe ama ubingwa timu ya Mwanza Sports Center kwa maana ya Mweta Sports Center kwa misimu miwili. Lakini tuko na kocha pia wa Copco ambaye tuko naye hapa Faisal Hau kuzungumza naye kiufundi kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mlikuwa na mechi ngumu sana hatua nusu finali. Mechi ya kwanza dhidi ya Chama la Wana ilikuwa ngumu sana, ilikuwa kuvutia. Mechi ya pili mkaimaliza kwa ushindi wa clean sheet 2-0. Ule mchezo umewapa nguvu kiasi gani? Umewapa kitu gani kuelekea kwenye mechi ya fainali dhidi ya mabingwa watetezi?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo salama na pia kutusaidia pia tumefika hatua ya fainali. Mechi yetu ya Chama la Wana ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ilikuwa ni dabi yetu ya kule. Hata mechi ya pili ilikuwa ni ngumu kuliko ya kwanza, lakini tunashukuru Mungu tulivuka. Kuelekea kwenye mechi hii, mechi ile imewasaidia vijana. Nafikiri leo wana morali ya hali ya juu kwa sababu tumeweza kuwatoa wapinzani wetu, na Mweta mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii walitufunga goli 3. Kwa hiyo tunawajua walivyo na sisi tumekuja kujipanga kukabiliana nao. Tumekuja kujaribu kuwavua ubingwa. Naamini sio kujaribu, naamini inawezekana kabisa kuwavua ubingwa kwa sababu timu yangu ni nzuri, ina vijana wadogo wanaelekezeka, ukiwaambia kufanya hichi wanasikia. Kwa mantikio naamini na kila sababu ya kupata matokeo.
Tuanzie mechi ya ufunguzi, mlipoteza kwa goli 3-1 mbele ya Mweta Sports Center. Kuanzia pale mechi za mtoano, mechi ya robo finali, mechi ya nusu finali, maendeleo ya wachezaji wako umeona vipi?
Nashukuru Mungu, yani kuanzia mechi ya kwanza, nafikiri uliona mechi ya kwanza walitufunga goli 3-1, lakini goli kama mbili ilikuwa ni mistake za goalkeeper. Tulianza kurekebisha kuanzia pale na umeona grafu yetu inapanda kuanzia mechi ile mpaka leo tumefika fainali. Naamini kwa upandaji ule wa grafu hata mpira wa leo utakuwa mgumu na nina asilimia kubwa sana kama mwalimu ya kupata matokeo.
Mechi ilivyomalizika, mechi ya mkondo wa kwanza nusu finali, nilizungumza na wewe ukamtaja bwana mdogo Salum kama star anayekuja. Mpaka hivi sasa ni top scorer kwenye haya mashindano. Kuna nini ambacho unazungumza naye, kwa sababu kuna pressure pia, anapambana kwa ajili ya timu lakini pia anapambana kwa ajili ya mafanikio yake binafsi?
Na yani ni bwana mdogo kwa kuwa niko naye muda mrefu na ninamjua kipaji chake, na ninachofanya ni kumjenga, ni kumuongezea kiburi. Mimi naita kiburi cha mpira kwa sababu ana kipaji kikubwa, unampa maelekezo nini cha kufanya, unaangalia nchi hii na washambuliaji wa aina gani na wewe una kipaji gani, yani unamjaza kisaikolojia, anajisikia yeye ndio yeye kwenye timu. Kwa mtoto kama yule kwa umri wake, ukimjenga kisaikolojia vizuri, kuna kitu ananipa, na ndio maana umeona mpaka sasa tuna mechi kama 7, yeye ana goli 9, na naamini hata katika mechi hizi anaweza kufanya kitu kwa sababu ni kipaji cha ukweli kabisa kinachokuja, na naamini atafanya maajabu katika mpira wa Mwanza na Tanzania.
So Mweta ni mabingwa mara mbili kwenye haya mashindano ukiwa ni msimu wa tatu. Ubora wao umeuona huko katika eneo gani? Wewe ni mwalimu mzoefu, umeona ubora wa Mweta unachagizwa hasa katika maeneo gani?
Mweta kinachowasaidia kikubwa ni kwamba wako pamoja, wana miaka karibu 7 kutoka wadogo wanakuwa, ukiwakuta ni wale wale, wakiongezeka wanaongezeka wawili watatu. Kwa hiyo timu ya aina ile haitumii kipaji cha mtu binafsi, ni teamwork. Wanajuana, wakilala wakiamka wako wote, wakiondoka wakirudi wako wote. Kwa hiyo ni advantage kubwa kwao kwa sababu wamekaa muda mrefu pamoja.
Tegemea surprise wapinzani wako siku ya hivi leo?
Ndio, kwa sababu na mimi timu yangu pia ina vijana ambao ni wengi wanatoka sehemu moja na wengi pia wamekuwa pamoja, japo ni wadogo, lakini naamini kwa muunganiko wao huu inaweza ikawa mechi nzuri.
Sasa coach, kila la heri, tutakutana baada ya dakika 90 kumalizika.
Asante sana.
Asa, huyu ni kocha Faisal Hau, kocha wa COPCO akizungumza kuhusiana na mchezo wa leo, anasema kwamba Mweta Sports Center wategemee pia surprise kwenye mchezo wa siku ya leo. Hii ni fainali ya michuano ya Fahari Super Cup uwanja wa Ngomeni, fainali mkondo wa kwanza. COPCO wanacheza dhidi ya wenyeji Mweta Sports Center. Tarejea tena hapa dakika 90 zikimalizika. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante. Hii ni VOT Media. Ciao.
Kitawakuta kitu tusipopata.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Buzz Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.